Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, leo tupo katika eneo la Potoa ambapo ipo katika upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Kaskazini ya kisiwa cha Unguja. Eneo la Potoa lipo karibu na hospitali ya Kivunge. Unapita eneo la Kivunge kisha unakuja katika eneo hili ukielekea Nungwi, kwa barabara ya Nungwi. Tupo katika eneo ya shule ya skuli ya Potoa sekondari hapa, na tunashukuru watu wameitikia kwa wingi kuja kumwona daktari bingwa, daktari wa ngozi, Daktari Ahmed Al-Auli ambaye anajitahidi sana kuwafikia wananchi popote pale walipo kutoa huduma za afya hii ya tiba ya ngozi, na tunashukuru anatoa huduma hii bure kwa nafsi yake pamoja na kutoa dawa bure. Kwa hivyo wananchi wengi wengi sana wamefaidika mpaka muda huu tunaposema, takriban watu 700 na zaidi wameshapata kumwona daktari huyu na wamepata madawa mbalimbali. Kwa hivyo leo tuko hapa na tunashukuru tumepokelewa vizuri, wenyeji wametupokea vizuri, na nitamkaribisha sheha wa eneo hili naye aje atoe kalima yake kidogo, kiasi gani wamefurahi, kiasi gani wamejitayarisha kumpokea mgeni wetu huyu. Kwa hivyo tutamkaribisha sheha wetu.
Jina langu Hamisi Sheha Juma, Shehia ya Potoa, sheha wa Shehia ya Potoa. Wito wa dokta tumeupokea vizuri sana na watu wa area yetu hizi tatu zote zinashukuru kwa kuja dokta wilayani kwetu leo. Ujumbe tuliupata leo ya tatu tukawa tunawaboresha watu ili kuja huku, na leo sihaba alhamdulillah wamo kumiminika hivi sasa. Tunashukuru sana kwa kutikia wito wao. Madaktari bado hatujapata kama hivi. Wamekuja daktari wale wa chanjo labda hapo ndo walipita kwa mashuleni humu, lakini kwa kupata kama ja hivi bado ndo kwanza tunaianzisha leo au mwaka huu.
Tukiwa katika eneo la Potoa kaskazini ya kisiwa cha Unguja, tukiendelea na zoezi letu la camp ya Dr. Ahmed pamoja na Dr. Mohamed kutoka Rahma na Dr. Ahmed kutoka Omani, wakiwa wanaendelea katika zoezi lao la kutoa huduma hii ya ngozi au matibabu ya ngozi kwa wale wote ambao wana maradhi haya. Tuko katika eneo hili ikiwa leo ni siku yetu ya sita takriban tangu wameanza zoezi lao, na leo tumetoka nje ya mji wa Mjini Magharibi, tuko mashamba kidogo, na watu kwa kweli pia wameitikia wito huu kwa wingi sana. Tunaona wananchi wa eneo hili baada ya kupata uwalishi kupitia sheha wao wameitikia, na alhamdulillah zoezi linaendelea. Tukiwa tunamalizia na tunaondoka katika eneo hili ili kurudi mjini kuendeleza katika hospitali iliyobakia kesho, ambapo tutakuwa katika eneo la Kianga, na siku ya mwisho tunamalizia Arrahma kwa muda wa asubuhi, na jioni yake Dr. Ahmed atasafiri kurudi katika nchi yake ya Oman. Kwa hivyo sisi tunawashukuru wote wale ambao walikuwa wamefuatilia vipindi vyetu hivi na zoezi letu hili. Tunaomba wote kwa pamoja tumwombee dua dokta wetu huyu na Dr. Mohamed kwa ushirikiano wa pamoja, pamoja na hospitali yetu ya Rahma na uongozi wake na serikali yetu ya Zanzibar, ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kutoa fursa kama hii kwa daktari huyu kuweza kufika na kuwafikia wananchi wenye mahitaji kama haya. Tunawaomba wote ambao wanaweza kufanya wepesi kwa mara nyingine tena ili lifanyike zoezi kama hili, kwa sababu watu waliobaki ni wingi kuliko wale waliotibiwa. Hakika haja ipo kubwa sana ya kumwandalia mazingira kwa muda mwingine dokta wetu huyu aweze kufika katika kisiwa chetu hichi na kuweza kuwafikia wananchi walio wengi na matatizo yaliyo mengi. Tunasema asanteni sana. Tunashukuru sana, tunawashukuru wote wale ambao walikuwa wanafuatilia vipindi vyetu hivi kupitia YouTube yetu ya Rahma Hospital. Tunawashukuru, na mimi niliokuwa nikiwaletea vipindi hivi Ali Habib Sultan ambaye ni supervisor wa hospitali Rahma, pamoja na cameraman wangu Tarik.
Ambaye kwa muda wote na amekuwa mshupavu sana kuvitayarisha vipindi hivi na kuweza kuvirusha, na watu wengi duniani wameviona vipindi hivi na wanaweza kufurahia kuona zile huduma zetu za Rahma zinapatikana vipi. Tunawashukuruni nyote, asanteni.